Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nimezipata juu ya kesi ya Feisali ambayo kesho inaenda kuamuliwa moja kwa moja, achana na ile taarifa ya mwanzo yenye ujumbe mfupi, ni kwamba wajumbe wa TFF wagawanyika, Fei agoma kurudi Yanga. Sasa habari ndio ilivyo. Taarifa ambazo nimezipata katika chanzo cha habari, yani upande wa Sports Arena TZ, wanasema kwamba wajumbe wa TFF wagawanyika, Feisal Salum agoma kurudi Yanga. Wakati TFF ikitoa taarifa iliyozua utata juu ya shauri la klabu ya Yanga dhidi ya kiungo wao Feisal Salum Feitoto, upande wa nyota huyo kutoka Zanzibar umejipanga kukimbilia mahakama ya usuluhisho ya kimataifa ya michezo, yani CAS. Hatua hiyo imekuja baada ya upande huo kuona hautendewi haki baada ya TFF jana kutoa taarifa ikieleza kuwa Feisal Toto ni mchezaji wa Yanga, huku ikielezwa kamati hiyo itatoa taarifa rasmi kesho Jumatatu. Hata hivyo, kabla ya taarifa hiyo ya TFF, taarifa tuliyopenyezewa ni kuwa mmoja wa wajumbe wa kamati hiyo iliyosikiliza shauri hilo amedai wamegawanyika, baadhi ya wajumbe wameweka mbele unazi wao kwa klabu wanazoshabikia na kuwavuruga wengine waliotaka kusimamia haki na sheria kuhukumu shauri hilo. Kamati hiyo yenye watu 7 lakini zaidi ya nusu wameegemea upande mmoja, huku Fei akiweka bayana msimamo wake kwa wajumbe kwamba hawezi kurudi Yanga hata kama wameamua hivyo, na kwamba ataitafuta haki yake mbele zaidi, kwani anaamini yeye sio mchezaji wa Yanga kwa sasa. Inaelezwa tayari Fei alikuwa anasubiri hukumu ya shauri hilo kabla ya kuamua kwenda CAS, kwani tayari ameshaukabidhi mkataba wake kwa wanasheria wa kigeni na kuamini kuwa wana nafasi kubwa ya kushinda shauri hilo hata TFF itaamua kupindisha kama ilivyotoa taarifa ya jana. Sasa hiyo ni taarifa kidogo nimeipitia, kama utakuwa umenisikiliza kwa makini utaelewa kwamba Feisal mwenyewe ni kama anawatilia mashaka baadhi ya wajumbe kwamba wengi wameweka unazi mbele na kutoa maamuzi ambao wanaona kwa upande wao ni sahihi. Yaani wengine wameweka ushabiki kwa timu zao, lakini wapo wengine ambao walikuwa tayari kutenda haki, lakini kwa sababu ya wale ambao wanaendekeza ushabiki ndio wamevuruga wengine kutokutoa maamuzi sahihi. So kuna ambao wanaamini kwamba Feisali kaonewa katika shauri hili na wengine wanaodai kwamba Yanga ndio wameonewa, kwamba haikustahili hata hii kesi kufika huko, kwamba Feisali amevunja mkataba kiuonevu, yani kama Yanga ndio wenye hasara katika hili. Kuna ambao wanadai kwamba Yanga wamependelewa katika sakata hili. So bado mambo ni mengi. Sasa kesho ndo maamuzi ya mwisho na itajulikana. Lakini Fei amedai kwamba hana mpango wa kurudi Yanga, yaani ikiwezekana wataweza kwenda katika mahakama za usuluhishi wa kimataifa, yani CAS, kwa ajili ya kuona ni kipi kitawezekana. Feisali anadai ashavunja mkataba, Yanga wanadai bado mchezaji huyo ana mkataba na wao. Lakini kesi nyingine ni kuvunjwa mkataba kinyume na utaratibu. Ndio hayo yanojiri katika mitandao kwamba wajumbe wagawanyika, Fei agoma kurudi Yanga. Utakuwa na maoni yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment hapo comment section. Asante.